Nabo ntuku ya ruari tutongeretue no CS wetu Sabosire, chief betu na atongori bonthe, antu ba ntura ya Kamiruru, pamoja na nirabo tuthiurungire ntuku ya ruari, mbitigiri bukethia nkethio Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rutoro Marietwa mbitwa Ronald Muthuri, kia batembicie. Na inkwenda gucokeria Murungu nkatho nontu bwa kwithira turi aimpe nafasi kwithira ndi mbere nuntu ntuku ya ruari. Na ndibwire ciari stage kwa Njilu, ngakura, ngakinya antu fulani, Murungu ampa neema, nkona babonge, kethira ndi na babonge witwa Bendi Kawiru. Na kwa hivyo kila antu bonthe baria ndi na neema, ndi na babele. Na Murungu akendelea mbongela neema, nkethira ndiri obisine inene ya Mheshimiwa Dan Kileo Karitho, uria mbunge wa Igembe Central. Bwana Yesu asifiwe. Na mpete ngugi ya Director Communication na Senior Secretary Igembe Central. Na inkwenda gucokeria administration yetu nkatho. Kwa mbitigiri mbari na Kimeru antu introduction, baadaye nitaongea lugha ya Kiswahili, sababu najua wakuu wetu wengine hawasikii lugha ya Kimeru. So mtanikubali tu nifanye introduction na Kimeru, baadaye nitazungumza lugha ile ya taifa. So mvua ya administration yetu ibwega sana, tukubanga mucemanio. Mama atia netherete rimwe ostafu mheshimiwa na ndigite thimu na mbira. Na rwari gukinya CDF boss Bwana Ruben Kaberia na mpere orders, twina Mukawainda, Mukawainda ibukumere representative wenu ao etagwa Josiah Mujure. Ambira make sure gukinya au kenda bo baguthikiria ba wananchi bakua, na muno muno administration na iria kwenda obisi yetu tumba batethia, kenda tumba bati ngugi ino inene ya mantu ya ukaria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa unyenyekevu mwingi, naomba mniruhusu nizungumze ile lugha ya Kiswahili ili angalau wakubwa wetu waweze kutusikia na kutuelewa. Na kwanza nimewashukuru sana kwa kujitolea kwenu na kuhakikisha kwamba tuko na mkutano wa consultative, angalau msikie kutoka kwa wakaaji ili muweze kuwahudumia vilivyo. Kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Dan Kileo Karitho, sisi Igembe Central mzima tangu mtupee kura, ajenda ni mbili peke yake. Ajenda ya kwanza ni ya masomo, ingine ni ya maendeleo. Nimesema masomo na nini?
Maendeleo.
Masomo na ajenda ni mbili, Bwana OCS. Ya kwamba ajenda yetu ya kwanza ni masomo. Tunahakikisha ya kwamba, ama tuhakikishe ya kwamba kila mtoto aliyezaliwa ndani ya Igembe Central amepata right yake ya kuwa na masomo kutoka chekechea mpaka mahali anafaa amalizie na hitimu. Na ndiyo maana mheshimiwa mwaka uliopita aliweza kupea bursary kila mmoja ambaye aliweza kuapply. If you had applied the bursary, he was given free of charge. Na akasema ya kwamba mwaka huu anaenda kuongeza bursary. Na kwa hivyo kama mwaka uliopita hukuenda kuapply, mwaka huu anaongezea bursary. Kwa hivyo nakuomba kwa heshima kubwa, utakaposikia tumetangaza bursary, hakikisha kwamba umekuja mkapata kupewa zile form. Na Athoro Ujina wande ambao nimekanyanga, tulichagua station yetu pale Akuone. Na ndio maana Bwana OCS, mheshimiwa alisema ya kwamba hata kama hauna gharama, hakikisha umepatia yule mtoto wako at least chakula kwa mfuko, abebe kutoka mahali ametoka, akuje nacho, akiwa anakula kwa barabara, atapewa bursary free, atapewa form bursary free. Kazi yake itakuwa ni kuapply peke yake. Na sisi wale wa ofisi tutahakikisha kwamba amepata zile pesa. Kitu cha pili, katika maneno ya masomo, mheshimiwa wetu amepiga hatua. Natumai hakuna shule hata moja hajapatia darasa ambayo inajengwa saa hizi. Mkiangalia Kamiruru mahali alianza, hata kabla pesa ya CDF haijatoka, auririe mbeca na madaktari Itonga, auria sore baba atia, akatafuta pesa kidogo, anjua kirasi ki emergency yake ya Kamiruru, kenda aritwa betu bona hapa kuthomera. Na uti cukuru kinya imwe atakite kirasi. Akuone secondary school, already irasi biwako biili, ai kwako kingi, na anakuja mpaka kuwapatia madarasa ya junior secondary school, yaria nkumbiria njiritie the next financial year. Kwa hivyo, kima tuna kithomo, tunahakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule. Na nyinyi kama wazazi, tunawaombeni kwa heshima kubwa. Make sure mwana waku akuthamba rukiri, Umempatia anachofaa kupatiwa, aende shule. Na mwalimu akikuomba shilingi 200, 300 ili umotivate kusomesha yule mtoto wako, mukai munenke manele manatatu ya umotivate mwalimu ura kenda kithomo gitu Igembe Central kiumbokura. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi bwana chief, katika masomo, katika njia ya masomo bwana chief, sasa hapa ndio kinakuja kinaumana kidogo. Wakati wa mama wanapotuletea wasichana wazuri, vijana wazuri, okay sir, okay sir. Kuna nao watu wachache miongoni mwetu ambao wanajidhania kuwa ni matajiri, wanauzia watoto wao bangi. Na sana sana area yetu ya Kithare, Kamiruru, Kawero, bangi imekaa kama chakula. Na ndio maana kwa ofisi mzima mheshimiwa nimenipatia nafasi ya kwamba nimsaidie katika upiganaji wa bangi. Hawa wakubwa wanawasumbuanga usiku na mchana. Uliza bwana chief, anajua. Nikapona nikuone leo hata sibwa kuja haraka, anakuja anabeba. Hawa mafande kina fulani anawasumbua usiku na mchana. Jana leo nilipigia bwana sister chief akiwa hospitali kumwambia kuna bangi hapa. Kwa hivyo mimi nimejitolea na nikaamua kama nikufa nitakufa, lakini at least tuokoe jamii yetu ya Igembe Central. Nataka niwaombe wazazi kwa niaba ya ofisi mzima. Ukisikia kuna jirani yako ambaye anauza bangi, jirani yako ambaye anapata watoto wadogo bangi, hakikisha use your own ways. Umepitia chief, umepatia bwana Muroki, umepatia afande Vulania, at least maana tuko na our area managers, wapatie majina na watakapofika kwetu tutahakikisha tumekamata jamaa na tumeweka ndani. Bwana chief, area ya Kithare, sasa leo nimekuwa mkutano Down Park. Na pastor waliniambia na wakaniomba, tafadhali tembelea Kithare, maana ni kwisha na kwisha. Watoto wetu wamevuta bangi. Sio kandi ile mkutano ukimalizika, naomba wakaja wakupatia majina ili at least utembea Kithare Kalankware na huko.